Mzingo wa habari unakuunganisha. Zipokee sasa hivi.
Ni matumaini yetu kuwa upo salama na karibu kwenye mzingo wa habari wa CFM tulionayo jioni hii. Wakulima wamesisitizwa kujisajili kwenye mfumo wa ruzuku ili waweze kufaidika na ruzuku inayotolewa na serikali kwenye pembejeo za kilimo. Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya kanda ya kaskazini imeteketeza dawa za kulevya aina ya bangi na mirungi zenye uzito wa zaidi ya kilo 185. Katika habari za biashara utasikia serikali kuwachukulia hatua kali za sheria wazalishaji wa bidhaa za saruji nyeupe watakaokiuka sheria, taratibu na kanuni za biashara. Na katika habari za Afrika utasikia viongozi wa Afrika wasisitiza ushirikiano katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Na hapo baadaye kimataifa utasikia Biden aonya juu ya tishio kwa demokrasia ya Marekani. Mimi ni Zuhura Mwinyi na mwenzangu ni Awadhi Omar Kaniki pamoja na Swaumu Mdoe. Karibu.
Mzingo wa habari, tunaanza na habari za kitaifa.
Mkuu wa mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule amewataka wakulima ambao bado hawajasajiliwa kwenye mfumo wa ruzuku wajisajili ili waweze kufaidika na ruzuku inayotolewa na serikali kwenye pembejeo za kilimo. Ametoa wito huo wakati akitoa hotuba katika siku ya mkulima shambani iliyofanyika katika makao makuu ya Jeshi la Magereza yaliyopo Msalato jijini Dodoma.
Wakulima wengi wanaona mbegu kununua labda ni gharama, lakini ile anayoitumia ambayo sijui tuseme za kienyeji, lakini zingine si mbegu nzuri, kwa sababu imekaa miaka mingi, inarudia inarudia ile ile, kwa hiyo imeshachoka kuzalisha. Hiyo pia ni changamoto nyingine, lakini changamoto nyingine ni matumizi ya pembejeo hizi kama mbolea. Hapa mmesikia huyu msambazaji anasema watu hawaji mawakala kwa sababu matumizi ya mbolea ni madogo. Ni kweli, na mimi nakubaliana naye. Wananchi wa Dodoma hawataki kutumia mbolea. Nimeshaenda kwenye mikutano mingi tukihamasisha, na wako waliowahi kusema kwenye mkutano wa hadhara wakasema, mkuu wa mkoa unataka tutumie mbolea ardhi yetu iharibike? Bado mawazo yao yako kwenye hofu, ile hofu ya kuogopa kujaribu mambo mapya, hofu ya mazoea.
Aidha, Mheshimiwa Senyamule ameupongeza uongozi wa kiwanda cha mbolea cha Itracom kwa kutoa elimu kwa wakulima juu ya matumizi ya mbolea na faida zake.
Wana Dodoma, kiwanda hiki cha Itracom kipo katika mkoa wetu wa Dodoma. Kwanza kimeajiri vijana wetu pale, utaona wako mchanganyiko, lakini ukienda utakuta wana Dodoma ni wengi kuliko makundi mengine ya watu. Kiwanda hiki kinalipa kodi Dodoma. Mwaka juzi tumefanya utafiti wa kujua pato la mwananchi wa Dodoma na pato la mkoa wa Dodoma. Ikaonekana pato la mkoa wa Dodoma linapanda kila mwaka. Sasa watu wanauliza inakuwaje, au pato la mwananchi linakuwaje kubwa linaongezeka? Ndio haya mambo, kwa huyu analipia kodi Dodoma. Kwa hiyo tukipiga hesabu kule mapato tunayochangia kugawa kwa wananchi wetu, tunaonekana sisi tunakuwa. Kwa Itracom ana mchango mkubwa pia katika kukuza pato la mkoa wa Dodoma.
Kadhalika, Mheshimiwa Senyamule kwa niaba ya serikali ameuhakikishia uongozi wa Itracom kuwa wataendelea kuwapa ushirikiano kama ambavyo wamekuwa wakiwapa ili malengo ya pande zote mbili, kiwanda na serikali, yaweze kufanikiwa. Kwa upande mwingine, Mheshimiwa Rosemary Senyamule amewashukuru Jeshi la Magereza kwa kuanzisha shamba darasa ambalo limekuwa na matokeo mazuri.
Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya DCEA kanda ya kaskazini imeteketeza dawa za kulevya aina ya bangi na mirungi zenye uzito wa zaidi ya kilo 185. Dawa hizo zimekamatwa kufuatia operesheni inayoendelea katika mikoa mbalimbali ya kanda hiyo. Mkuu wa operesheni wa DCEA kanda ya kaskazini Innocent Msangula akizungumza kwa niaba ya kamishna jenerali wa mamlaka hiyo amesema watu watano wanashikiliwa kwa tuhuma za kuhusika na dawa hizo za kulevya. Msangula amewaonya watu wanaoendelea kujihusisha na biashara hiyo ya dawa za kulevya na kwamba operesheni hizo zitaendelea hadi biashara hiyo haramu itakapodhibitiwa.
Dawa za kulevya tunazoziteketeza leo ambazo ni bangi na mirungi tumezikamata kwa siku mbalimbali ndani ya mwezi huu katika operesheni ambazo zinaendelea katika mikoa ambayo ipo chini ya kanda ya kaskazini ambayo ni Tanga, Kilimanjaro na Arusha na pamoja na Manyara. Vielelezo hivi tumevikamata kwa watuhumiwa mbalimbali ambao kwa idadi ni watuhumiwa watano, na operesheni hizi ni endelevu. Kwa hiyo nawasihi wananchi wa Arusha pamoja na mikoa niliyoitaja ambayo inaunda kanda ya kaskazini kuacha biashara ya dawa za kulevya, kwa maana tutawafikia kokote waliko.
Nipende kuiambia jamii kwamba sheria ya kudhibiti na kupambana dawa za kulevya namba 95 ya mwaka 2019 imetoa adhabu kali sana kwa watu ambao wanajihusisha na biashara ya dawa za kulevya pamoja na matumizi. Vile vile sheria imetoa mwanya zaidi, iwapo itabainika kwamba unatumia chombo cha usafiri kusafirisha dawa za kulevya, basi uchunguzi ukifanyika, chombo chako hicho kitachukuliwa na kitabinafsishwa kuwa mali ya serikali. Vivyo hivyo.
Mzingo wa habari unakupeleka katika habari za biashara.
Wachukulia hatua kali za kisheria wazalishaji wa bidhaa za saruji nyeupe watakaokiuka sheria, taratibu na kanuni za biashara. Hayo yamebainisha na Waziri wa Viwanda na Biashara Dr. Selemani Jafo alipokutana na kujadiliana na wazalishaji wa bidhaa za saruji nyeupe maarufu kama Wallput jijini Dodoma. Amesema kuwa kuna baadhi ya wazalishaji bidhaa ya saruji nyeupe ambayo wamekuwa wakiweka vitu vingi kwenye mifuko kwa lengo la kuwavutia wateja na kupandisha bei ya bidhaa hiyo bila kufuata sheria, taratibu pamoja na kanuni. Aidha, wazalishaji wa bidhaa hiyo wameonywa kuacha tabia hiyo mara moja, na ifikapo Februari 1, 2025 msako mkali utaendelea viwandani na sokoni. Hata hivyo, wazalishaji bidhaa wameelezwa kuhakikisha kuwa kabla ya kupeleka bidhaa zao sokoni ni sharti waanzishe ofisi za shirika la viwango Tanzania TBS na ofisi za wakala wa vipimo WMA.
Unaendelea kusikiliza Mzingo wa Habari, na sasa ni habari za mataifa ya Afrika.
Viongozi wa nchi za Afrika wamesisitiza udharura wa kushirikiana nchi za bara hilo na kubuni teknolojia ya kukabiliana na athari mbaya za mabadiliko ya tabia nchi ili kuhakikisha bara la Afrika linapata maendeleo endelevu. Viongozi wa nchi za Afrika wameeleza haya katika hotuba zao katika wiki endelevu ya Abu Dhabi 2025. Wakuu na marais wa nchi mbalimbali za Afrika wamesisitiza katika hotuba zao huko Abu Dhabi katika Umoja wa Falme za Kiarabu kuhusu udharura wa kudumisha ushirikiano kati ya mataifa ya Afrika ili kuzipatia ufumbuzi taathira za mabadiliko ya hali ya hewa na kukuza uchumi wa bara hilo kwa maendeleo endelevu ya watu wake.
Na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF ilisema limepokea msaada wa dola milioni 1.5 kutoka kwa shirika la Education Cannot Wait ECW, ambao ni mfumo wa Umoja wa Mataifa wa elimu katika dharura. Msaada huo utatumika kushughulikia mahitaji ya dharura ya kielimu na kisaikolojia ya watoto wakimbizi wa Sudani walioko nchini Libya. Katika taarifa yake rasmi, Mohamed Fayazi, mwakilishi wa UNICEF nchini Libya, amesema mchango huo kutoka kwa ECW utaruhusu kuziba mapengo muhimu ya elimu kwa watoto wakimbizi wa Sudani nchini Libya na kuhakikisha kwamba hakuna mtoto anayeachwa nyuma. Mpango huo unaotarajiwa kuhudumia watoto 19,000 katika kona zote za Libya unatoa fursa za kutolewa elimu rasmi zisizo rasmi na kuhakikisha kuwa watoto wote wenye vizuizi kama vile ukosefu wa hati muhimu wanaweza kupata elimu bila kizuizi chochote.
Mzingo wa Habari unakuletea habari za kimataifa.
Rais wa Marekani anayeondoka madarakani Joe Biden amesema Marekani inaangukia mikononi mwa matajiri wachache ambao matokeo yake ni hatari ikiwa hawatadhibitiwa. Biden ambaye anatarajia kukabidhi madaraka kwa rais mteule Donald Trump Januari 20 amesema katika hotuba yake ya kuaga kuwa utawala wa matajiri hao unachora sura mpya ya Marekani na unatishia demokrasia, haki za msingi pamoja na uhuru. Bila kuwataja, Biden aliwakusudia mabilionea ambao wameonekana kumuunga mkono Trump, ikiwa ni pamoja na mmiliki wa kampuni ya Tesla Elon Musk, mmiliki wa kampuni ya Amazon Jeff Bezos na Mark Zuckerberg Anayemiliki kampuni ya Meta inayojumuisha mitandao ya kijamii ya Facebook na Instagram. Biden ambaye ni rais wa 46 wa Marekani ametaja kusikitishwa na kitendo cha kusambazwa kwa msururu wa taarifa potofu, akitaka mitandao ya kijamii kuwajibishwa na kuwepo na sheria ya kudhibiti matumizi ya akili mnemba.
Na waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amesema baraza lake la mawaziri halitakutana kuidhinisha mpango wa kusitisha mapigano na kuachiwa mateka walioshikiliwa na Hamas. Ofisi ya Netanyahu imesema haitaidhinisha mpango huo hadi pale Hamas itakapoheshimu masharti yote yaliyokubaliana. Maafisa hao Gaza wamesema Israeli imeendeleza mashambulizi yake katika ukanda huo. Hii ni baada ya upatanishaji hapo jana yatatangaza makabiliano hayo wanayotumai yatapelekea kuimarisha kwa vita vya Gaza.
Mzingo wa habari unakupeleka kwenye habari za michezo.
Rais wa shirikisho la soka nchini Tanzania Wallace Karia amesema kuna faida kubwa kusogezwa mbele kwa michuano ya CHAN ijapokuwa Tanzania tulikuwa tayari. Ameongeza kuwa alikuwa anaumiza kichwa kuwaza ligi yetu itaendelea mpaka lini, lakini kwa sasa swala la ligi halipo tena. Hata baadhi ya timu ambazo zilikataa kucheza ni sababu hazikutaka kusimamisha ligi zao, lakini baada ya mabadiliko haya wapo tayari kushiriki.
Mimi nadhani na faida kubwa sana kwetu sisi, ingawa tulikuwa tumejitayarisha, lakini nilikuwa naumia kichwa, ligi yetu tutaenda mpaka lini? Kwa hiyo ligi yetu suni inaanza, kwa hiyo August ligi itakuwa imeshakwisha. Kwa hiyo sisi swala la ligi halipo tena na nyinyi ndio ambao mmekuja kupiga makelele kwamba kuna viporo sijui nini. Kwa hiyo lakini pia tujue kabisa kwamba hata unapoona hii mini draw inafanyika, hao watu ambao walikataa kucheza kwa sababu pia ligi zao hawakutaka kuzisimamisha. Kwa hiyo sasa hivi baada ya kusogezwa kwenda August wamekubali kucheza ili waweze kuingia kwenye haya mashindano.
Na kimataifa, klabu ya Al Hilal wamewasiliana na wawakilishi wa mchezaji Mohamed Salah kuhusu usajili wa mshambuliaji huo kwa msimu huu wa joto. Klabu hiyo ya Saudia ina uhakika wa kumsajili na inamtaka ili aweze kuchukua nafasi ya mchezaji Neymar.
Kwamba yule ni yule Mo Salah. Anaenda.
Mohamed Salah wa Liverpool anahitajika huko Saudi Arabia.
Kwa hiyo tunaweza tukamwona baadaye baadaye kwenye nani? Kwenye michuano.
Hakika.
Bana, mambo moto.
Mambo ni moto. Sawa bwana. Kabla ya kuhitimisha mzingo wa habari, tujikumbushe tuliokuwa nayo jioni hii. Wakulima wamesisitizwa kujisajili kwenye mfumo wa ruzuku ili waweze kufaidika na ruzuku inayotolewa na serikali kwenye pembejeo za kilimo. Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya kanda kaskazini imeteketeza dawa za kulevya aina ya bangi na mirungi zenye uzito wa zaidi ya kilo 185. Katika habari za biashara umesikia serikali kuwachukulia hatua kali za sheria wazalishaji wa bidhaa za saruji nyeupe watakaokiuka sheria, taratibu na kanuni za biashara. Na katika habari za Afrika umesikia viongozi wa Afrika wasisitiza ushirikiano katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Na kimataifa umesikia Biden aonya juu ya tishio kwa demokrasia ya Marekani.
Kwa niaba ya Zuhura Mwinyi na Somo Mdoi, mimi ni Awadhi Omari Kaniki. Endelea kusikiliza kipindi cha Drive Back hadi saa 1:30 usiku. Tunasema asante.